Naam, karibu katika makala ya Biashara Bomba kutoka BBC, kipindi kinachokuletea uchambuzi wa kina kuhusu uchumi, biashara na ujasiriamali. Tutaangazia soko la mitumba Afrika Mashariki. Je, ni kweli biashara hii inazuia soko la nguo la ndani? Tutakueleza pia kuhusu teknolojia inayoibuka Afrika Mashariki, uchapishaji wa 3D. Na kisha katika sehemu ya wanaobobea tutakwenda DRC kumtizama mjasiriamali aliyeanzisha kampuni ya kuagiza teksi kupitia simu za mikononi inayohudumiwa na wanawake pekee. Naam, karibu, upo nami David Nkya. Mitumba, mitumba, mitumba ndio neno ambalo wafanyabiashara wengi wa nguo Afrika Mashariki wanalizungumzia ama kwa uzuri ama kwa ubaya. Nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki zimenuia kuzuia uingizwaji wa mitumba kwa lengo la kuimarisha viwanda vya ndani. Jambo hili linapingwa na wafanyabiashara wa nguo hizo huku likiungwa mkono na wale wanaouza nguo zisizo za mitumba. Huyu hapa Tulanana Bohela na taarifa zaidi.
Hii niliyevaa juu ya mtumba, alafu na hii t-shirt ya duka. Sisi Watanzania tumezoea mavazi ya mtumba 1000, 2000, lakini ikitokea kwamba mtumba utafungiwa, yani atakuwa atuumiza sisi wa hali ya chini.
Zamani tulikuwa tunaletewa nguo ya mtumba na kwa mali kweli, yani ukivaa nguo umevaa nguo, lakini sasa hivi unaletewa yani kama malonya. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi mwanangu simvishi nguo ya mtumba, au hata mimi mwenyewe siwezi kuvaa nguo ya mtumba kulingana na jinsi ilivyochakachuliwa.
Nguo zilizotumika au nguo za mitumba zilishika kasi miaka ya 80 zikiwa ni matokeo ya soko huru la bidhaa na huduma. Kimsingi mitumba ilihitajika sokoni kwa ajili ya unafuu wa bei na kuziba pengo la upungufu wa bidhaa sokoni. Lakini sasa serikali za Afrika Mashariki wana lengo la kuzuia biashara hii ya mitumba ili kukuza uchumi wa ndani wa viwanda. Ungana nami Tulanana Bohela kufahamu ukubwa wa sekta wa mitumba na kuuliza, je, sekta ya viwanda ipo tayari kubeba mzigo wa uzalishaji?
Biashara ya mitumba imekuwepo kwa muda mrefu duniani, ikitolewa zaidi kwa maduka ya misaada katika mataifa tajiri ya Magharibi na baadaye kuuzwa kwa wafanyabiashara barani Afrika na maeneo mengine duniani. Nguo hizo hutegemewa sana na watu wenye mapato ya chini kutokana na bei yake nafuu. Kwa mujibu wa ripoti wa USAID ikitumia takwimu za Umoja wa Mataifa mwaka 2016, sekta ya nguo za mitumba imetoa ajira kwa watu 80,000 nchini Tanzania, watu 160,000 nchini Kenya, watu 20,000 Rwanda na watu 83,000 nchini Uganda. Kutoka mwaka 2009, Patrick Peter amekuwa akiuza nguo za mitumba katika soko hili kubwa la mitumba la Karume jijini Dar es Salaam.
Biashara nimeanza 2008.
Mtaji je?
Mtaji mimi nilianza na 300,000, nilianza na hela ndogo tu 300,000.
300. Kwa hiyo saizi naingiza shilingi ngapi labda kwa mwezi?
Tuseme kwa wiki nikipiga maksimamu yangu mimi kama mimi sikosi 400,000 na 450,000.
Kwa hiyo yani inasimama vizuri.
Sio sana sababu kuna wakati mwingine biashara zinakwama. So sababu changamoto za biashara, kuna siku nyingine biashara zinakupiga zinakuwa hazitoki.
Labda umesikia taarifa kwamba viongozi wa Afrika Mashariki na Tanzania pia wamesema kwamba wanataka kuzuia mitumba, nguo za mitumba kuingia sokoni. Labda kwa wewe umepokeaje taarifa hizo?
Sisi wenyewe ndio mahali tunapopata riziki zetu. Sababu akisema zoea zile mitumba, na si wengine wazazi wetu wanategemea sisi, na sisi wengine wanategemea sisi, kama sisi inakuwa so hata mimi mwenyewe sijakubali. Watu wengi hapo ukiangalia wanavaa mtumba. Mtu anayevaa nani duka hapa ni baadhi, na wote kipato hakilingani. Cha kwako labda kiko juu, cha kwangu kiko chini, inakuwa ni tofauti kabisa.
Lakini kwa upande wao pia wanasema kwamba yani mitumba kama hii yakiingia yanaua yani viwanda vya ndani.
Sawa, yanaua, lakini mtumba ile inatusaidia sisi kama sisi, sababu mimi huyu kipato cha huyu hapa na cha kwangu ni tofauti. Sababu huyu hapa ataenda kununua labda nguo ya 50,000 Kariakoo, mimi sina uwezo wa 50,000, uwezo wangu labda 2,000 3,000. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Labda kutakuwa na nafasi kwenye viwanda vyenyewe yani kufanyia kazi.
Sawa, labda ikiwa wafadhali kwenye viwanda vya kufanyia kazi inakuwa ni vizuri zaidi.
Nchi Nchi za Afrika Mashariki zimeanza kutoza kodi soko la nguo za mitumba ambalo huchangia asilimia 13 ya soko la kimataifa la nguo za mitumba yenye thamani ya dola milioni 274 mnamo mwaka 2005. Kulingana na utafiti wa taasisi ya teknolojia ya Massachusetts, thamani ya soko la nguo za mitumba kimataifa kwa mwaka 2016 kwa ujumla ilikuwa dola bilioni 3.67 na Afrika imechangia asilimia 35 ya manunuzi hayo. Limefuatiwa na bara la Ulaya ambalo limechangia asilimia 27, bara la Asia na asilimia 26 na Marekani na asilimia 12. Hii ni biashara kubwa. Baadhi ya wauzaji wa jumla kutoka mataifa ya Afrika wamejenga biashara imara zenye faida. Nazir Kara maarufu kama Bigi ni muuzaji wa jumla wa nguo za mitumba na bidhaa kadhalika. Kwa takriban miaka 8 sasa amekuwa akiingiza nguo zilizotumika kutoka nchi za nje.
Mzigo hii inatoka Canada, lakini inafanywa sorting Pakistan na kuletwa Tanzania tena.
Kwa mwezi unaingiza yani mzigo wenye ukubwa gani?
Mara nyingi inakuwa nashusha container 3 hadi 4 kwa mwezi. Na kwa container moja nakaa bel 560, 570.
Je, mtu ambaye anataka kuanzisha biashara kama hii lazima afahamu nini ili aanzishe biashara kama hii?
Inategemea kama ni wholesaler awe na mtaji mkubwa kidogo, make ushuru pia nabana, umeona, na kununua mzigo kwa kusafisha kutoka kule. Lakini kama ni retailer anafungua moja moja, inakuwa kidogo afadhali, angalau atakiwa na msingi wa 200,000 inaweza kumfaa.
Changamoto katika kuendesha biashara kama hii ni zipi?
Kuna labda wateja wanakuja kulalamika, labda mizigo zako zinakuwa zimepungua kilo, makizi kilo zilikuwa kilo 45, sasa hivi tumefanya kilo 40. Umeona, inategemea na movement yenyewe za mzigo.
Katika mnyororo wa thamani, je, mnauzia Watanzania tu au nguo hizi mkizipokea mnazipeleka maeneo mengine?
Kuna maduka zetu pia ziko nje, tukiongelea nchi za jirani, lakini kwa Tanzania ni hapa hapa tu tunauziaga.
Hivi karibuni tumeona kwamba viongozi wa Afrika Mashariki na pia Tanzania wameshasema kwamba wanataka kuzuia nguo za mitumba kuingia ili kupatia nafasi kwa viwanda vya ndani. Labda kwa nyinyi ambao mnafanya biashara kama hii, mmejitayarishaje kwa hilo?
Kujitayarisha inakuwa kidogo inachukua muda. Maana kama sisi hapa sema ghafla akija kusema wanaifunga, na mimi na mizigo zaidi ya balo 3,000 au 4,000 go down, inakuwa vigumu kwangu mimi. Inabidi watupe muda kidogo wa kuiuza, alafu tuangalie kinachoendelea. Lakini ushauri mwingine tuseme Watanzania sasa hivi wameshazoea kununua nguo. Ni usiongelee wa Afrika tu, lakini hata ni Wahindi au Waarabu washazoea kununua nguo shilingi 2,000 3,000 kwa hali sasa hivi ilivyokuwa. Sijajua kiwandani wataweza kwenda kununua. Mtu hawezi kutoka na shilingi 2,000 3,000 kupata nguo za kiwandani. Ndio maana sasa hivi mtumba inaonekana kila sehemu, kila kona zipo. Ushauri wangu mie tu kama HN mtumba pia endelee.
Bigi.
Asante sana. Thank you very much.
Katika muktadha wa kuzuia uingizaji wa mitumba kutoka nje ili kujenga uchumi wa viwanda vya nguo, ni lazima pia kufikiria nguo mpya kutoka nje. Je, kwa kuzuia mitumba wavaaji watahamia katika nguo mpya kutoka nje au watahamia katika nguo zinazotengenezwa ndani ya nchi?
Na bila shaka ni swali hilo. Na sasa tunaungana naye John Obocho ambaye ni msimamizi wa sekta mbalimbali kutoka shirikisho la na viwanda nchini Kenya au KAM, na Robert Mtoto ambaye ni mwanzilishi wa Mtoto Designs, kampuni inayotengeneza nguo nchini Kenya. Karibuni sana. Kwako Mtoto, unafikiri nguo hizi, kwa mfano hii imeandikwa ni imetengenezwa China, si ndio?
Ndio.
Zinazuia viwanda vya ndani kukua?
Nguo za mtumba kuna vile zinatuumiza sisi ambao ni tunatengeneza nguo hapa Kenya. Tunapata kwamba kutengeneza zetu inakuwa bei inapanda kiasi. Mtu anaona ni afadhali nichukue mtumba, si shati ni lile lile. Nichukue lile la mtumba badala ya huyu ambaye anauza mpya, wacha akae na lake. So kuna vile tunaumia ambao tunatengeneza nguo zetu hapa Kenya.
Inakugharimu kiasi gani ama fedha kiasi gani kuweza kutengeneza nguo kama hizo ambazo mnatengeneza?
Sasa hii moja nikikata material mpaka ishe naweza kukuzia kwa shilingi 1000. T-shirt hii moja. Mtu mwingine atachukua t-shirt kwa mtumba shilingi 50, aende akaprint na shilingi 100 labda. So na hiyo shilingi 150. So yeye atakuwa ameenda na shilingi 850. Sasa unaona yeye mtu ataamua acha nichukue ya bei rahisi than hii ya bei ghali. So mwisho wa siku sisi ambao ni wa ndani tumetumia pesa mingi, kumewekeza pesa mingi, but zile ambazo zimerudi ni chache mno.
Obocha, sekta Ya viwanda hapa Kenya inaathiriwa vipi na nguo za mitumba?
Wakati uchumi ulipowekwa wazi, liberalization hiyo 1990s, wale ambao walikuwa wananunua hii pamba wakati imetengenezwa ndio watengeneze fabric ile ambayo mtoto anatengeneza nayo nguo, tunasema kulikuwa na disruption. Kwa sababu gani? Ile fabric ilikuwa inatoka nje ilikuwa ya bei chini kuliko sasa hii ya yenye inatoka kutoka kwa pamba ya kwetu.
Chini.
Sasa wakulima wakakufa moyo wa kukuza ile pamba ndio waweze kuleta ndio tupate hiyo material ya kutengeneza fabric. Fabric ikaanza kutoka nje. Lakini kwa sasa hivi serikali imeanza kuwekeza, imeanza kuwapatia motisha wale ambao ni wakulima. Sasa tunaona pamba imeanza kukua, na wakati pamba inaendelea kukua, ile process ya kutengeneza mpaka fabric ifike, tunaona imeanza kuimarika.
Kwa nini sasa wananchi wanunue nguo ambazo zimetengenezwa kwa bei kubwa ambazo nyinyi mnauza kwa shilingi 1000 ya Kenya, waache kununua ambayo inauzwa kwa shilingi 50 ya China? Unafikiri kwa sababu gani?
Siku kwa siku, siku kwa siku itakuwa ni rahisi kuchukua bei rahisi, ununue uvae mwezi mmoja, mwezi mwingine ukanunue ingine. Lakini wakati unanunua mpya kama hii ambayo inakugharimu pesa mingi kiasi, inapata inakupatia kama mwaka, utatumia kama mwaka kabla hujanunua ingine. So yeye nyumbani ataenda atasema nimepata bei rahisi, but hajui kwamba ameenda na bei ghali.
Nitarejea kwako baadaye. Kunawezekana vipi tukawa tuna nguo za mitumba ambazo zinaingizwa ndani, lakini pia kuna nguo ambazo zinatengenezwa hapa hapa ndani ya Kenya? Kuna ugumu katika hili?
Kwa kusema kweli, hapo ndio changamoto iko. Serikali lazima itilie makini. Ninapozungumza hivi, kuna wakati unapata boda zetu, mipaka zetu ziko, tunasema ziko free, porous, yani kuingiza mali kutoka hizi mipaka zinafanya viwanda vyetu hapa nchini zikuwe na shida, kwa sababu hapo ndio tunapata vitu zingine zinaingia ambapo sio zile ambazo zinasema ni mtumba, lakini ni mali ambayo yanaingia bila kukaguliwa. Na ukiona wakati wa 1990s mitumba sana sana ilikuwa inatoka Amerika ikiingia UK, Uingereza, lakini sasa tunaona mitumba kutoka China imeanza kwenda juu. Ndio tunauliza sasa hii mitumba inatoka wapi?
Na mitumba haitengenezwi China peke yake, si ndio? Mtoto, licha kwamba sidhani kama wewe ni mtoto. Ni changamoto kiasi gani ambazo mnazipata sasa, ili hali tunaona mitumba inauzwa kwa bei ya chini na nyinyi mnatengeneza nguo ambazo mnauza kidogo kwa bei ya juu?
Hiyo mtumba ikiwa mpya, mimi nakuhakikishia kwamba ilikuwa ni bei ya juu kuliko hii yangu. So imevaliwa ikapoteza hata thamani yake, ndo tukaletewa na bado unauziwa. So bado mimi kwa watu ninaona wanaumia, wao wanaona wanapata vitu bei rahisi. Waga kunasema njia za mkato haziendi mbali. Sisi kama waanzilishi hapa Kenya tunapata shida sababu hatuna nguvu za wale wengine ambazo wako nazo, sababu wamezitangaza mitandaoni, lakini zikifika Kenya zinafika kama mitumba, si nguo mpya.
Sasa tumeona nchi za Afrika Mashariki zinataka kuzuia mitumba. Kwa ufupi kabisa, tukianza na mtoto, ushauri gani unatoa kwa serikali kuhakikisha kwamba inatengeneza mazingira bora kwa mitumba na hata wale wanaotengeneza nguo za ndani ili pawepo na usawa kote?
Kuwe na usawa kote. Mimi sitakatalia mitumba kwa sababu mitumba imetukuza wengine wetu, imetulea. Si ati kila mtu anaweza kanunua kitu kipya kila siku. Lakini si hiyo wakati mitumba inakuja, venye ndugu yangu amesema hapa, tujaribu iwe na mpangilio fulani. Sio sababu ni mtumba tu, ni mtumba tu inakuja Kenya. Tunasema labda hii mwaka tunachukua labda beli kama milioni 1. Tuseme next year tutachukua beli 500,000. Tuanze kuzipunguza. Ndio hao ambao wako hapa nchini kama sisi tuweze pia kuingia katika biashara. Si kitu ambayo itafanyika siku moja tuamke imefanyika. But wakiamua kufanya polepole, wapunguze zile mitumba ambazo zinaingia Kenya, ndio tuweze pia sisi kama vijana tupeleke zetu nje, si kama mtumba but kama nguo mpya.
Kama nguo inatengenezwa Kenya.
Inatengenezwa mpya inaenda nje.
Ukiona katika sekta ya magari, mara tulianza na wakati unaitisha gari ambalo ni labda miaka 12, lakini kuanzia wakati ule tumefika wakati ambapo sasa tumesema viwanda vya hapa nchini vimeimarika. Sasa serikali, unaona mwaka huu mwezi wa 7 tumesema magari ambayo yatakuwa kikuja ni miaka 5. Si unaona? Nao kwa mitumba nayo hiyo ndio iwe hivyo.
Iwe hivyo hivyo. Sawa sawa.
Tunaanzia pale tukisonga tukisonga ndio tufike mahali tutasema nguo ambazo tunatengeneza hapa nchini ni hizi.
Sasa mashati hatuyataki mitumba.
Asante sana.
Tukuje tuseme matishati hatuyataki.
Hatutaki tena hivyo.
Ehe, namna hiyo namna hiyo tukiendelea.
Asante sana Bwana Obocha pamoja na mtoto kwa muda wenu huo. Muda si mrefu basi tutarejea kuendelea na makala yetu. Shukrani. Barabara kabisa, karibu tena. Na sasa basi katika sehemu yetu ya vidokezo bomba, mwanahabari Vic Chege anatueleza kuhusu tofauti baina ya kadi ya debit na ile ya mwamana, yaani credit. Tizama.
Umemaliza kula chakula kizuri na umewadia muda wa kulipa katika mkahawa. Umeamua kulipa kwa kutumia kadi yako. Kwa hiyo, utatumia kadi gani? Utatumia kadi ya debit au ya muamana, yani credit card. Tofauti yake ni nini? Zinakubalika sehemu mbalimbali na kwa mtazamo hata zafanana. Tofauti yake ni kule fedha zinakotoka. Kwa kadi za debit, pesa zatoka kwenye akaunti yako ya kawaida moja kwa moja. Kwa ufupi, watumia pesa zako. Kadi ya credit inakupa fursa ya kukopa pesa, na kadi hii inakuruhusu kufanya matumizi ambayo baadaye unadaiwa. Kwa hiyo ni kadi ipi nzuri kutumia wakati upi? Kadi za debit ni nzuri kwa sababu ni akaunti yako moja kwa moja. Kwa hivyo, huna haja ya kukopa ili kulipa kama kadi ya muamana au credit card. Watumia pesa zako. Kadi za muamana za kupa ulinzi zaidi na ni rahisi kubadilisha matumizi ya makosa au matumizi ya kitapeli. Hata hivyo, zinatozwa riba kama pesa zote hazitalipwa ndani ya mwezi mmoja. Na kwa kawaida, riba yake iko juu sana, na kwa hivyo ni vizuri sana ukiepuka salio kuingia mwezi mwingine. Kwa hiyo, kama huna nidhamu ya matumizi, kadi ya debit ni bora kwako, na hapo unaepuka mtego wa kuingia katika deni la kadi ya muamana. Baadhi ya kadi za muamana zina miradi ya kuzawadiwa, lakini pia ni lazima ulipe fedha zote unazodaiwa ndani ya mwezi mmoja kama wataka kufaidi zawadi hizi. Kadi zote ziko kwenye hatari ya kuibiwa, na ukipoteza kadi, wasiliana na benki yako mara moja. Na pia usahau kuangalia taarifa za matumizi yako kila mwezi kuhakikisha kuwa unafahamu matozo yote kwenye kadi zako.
Naam, mambo hayo.
Sasa umewahi kufikiria jinsi ya uchapishaji wa 3D unavyoweza kuboresha biashara yako? Katika sehemu yetu mpya ya teknolojia Gumzo, tunazungumza naye Makete Maina, mhandisi kutoka African Born 3D Printing, ili atujuze mengi zaidi. Karibu sana.
Asante.
Kwanza kabisa, wewe unatumia debit ama credit card, Maina?
Situmiangi debit ama credit, mi ni mtu wa cash. Sinangi debt kabisa.
Wewe ni pesa mbele.
Lazima.
Sawa, tuambie bana. Nini kwanza maana ya 3D printing?
3D printing inamaanisha kuchapisha kifaa chochote unachotaka kulingana na ruwaza unayounda kwa software ya kompyuta. So hiyo ndio inawekwa kwa hii kadi ama inaweza kulingana na tarakilishi, ndio inaanza kuunda kifaa unachotaka. So vile inatumia hii plastiki, plastiki inaletwa huku, inayeyuka. Ni kama simiti. Inajenga hiyo plastiki juu yake juu yake, na hiyo simiti ndio inailinganisha, inafanya kuwa kifaa yoyote unachotaka.
Unaona teknolojia hii inatumiwa vipi kwa sasa?
Sasa hii mara nyingi imetumiwa kwa uundaji wa vitu, specific sector ya small scale manufacturing, wacha niseme. Kabla teknolojia hii kukuja, hakukuwa na njia ya kuunda kifaa hata kidogo bila kutumia pesa nyingi. Lakini na hii unaweza kuunda design unachotaka, unaweza kuingia sekta inaitwa prototyping. Unataka kujenga mashine, unataka kujenga product fulani, hata kuanzia biashara yako. Hii imefanya unaweza kukata costs nyingi kwa uwezo kuunda hiyo prototype.
Hebu tuoneshe baadhi ya vitu ambavyo umeweza kuviprint kutokana na mashine hii.
Sasa kunaweza kufuta print ma ornament ama ma gifts ka hii ya Valentine's Day.
Bana, hebu nione.
Ningekupata 14th.
Ningechukua. Kingine?
Kuna vitu ya nufaa vile hivi, hii sindano. Sasa inaweza kuchukua sindano ndogo ndio uunde hii, inaweza kusaidia kufanya ma operations zingine haiwezi kutumia sindano ndogo. Nyingine ni tofauti kabisa. Hii ni saa ya ubunifu kabisa. Hii ni ya kutoa viatu. Sio unakanyaga hapa, kiatu inatoka.
Bana.
Inamaanisha hii teknolojia inaweza kutumia kuunda vile unataka na hakuna limits fulani. Ni vile ubunifu yako inaenda na vile unaona kifaa kitachokusaidia.
Na hiyo umetengeneza kwa akili yako mwenyewe, si ndio?
Yes.
Sasa kazi nzuri.
Asante sana.
Naam, sasa basi tuelekee kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo mjasiriamali mmoja ameanzisha kampuni ya kuagiza taxi kupitia simu za mikononi. Lakini cha kustaajabisha ni kwamba madereva wote katika mtandao waliozindua ni wanawake.
Shauku yangu kubwa ni kubadilisha maisha ya wanawake walio karibu nami, kunufaisha jamii yangu.
Bienvenue.
Karibu katika kituo cha uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, kituo cha watengenezaji mamilionea. Nifuate.
Nous avons lancé.
Tulizindua kituo cha kwanza cha ujasiriamali kwa wanawake kwa sababu ni muhimu sana leo kuwa na uwezo wa kutoa mafunzo hasa kwa wanawake hawa wote ambao huanza ujasiriamali, kwa sababu wanawake wa Kiafrika watafaulu pale ambapo wanaume wamefeli. Ni wanawake wa Afrika ambao wataanza ukurasa mpya wa historia ya kiuchumi Afrika.
Économique de l'Afrique. Je suis Patricia Nzolantima de la RDC, serial entrepreneur.
Jina langu ni Patricia Nzolantima kutoka DRC. Mimi ni mjasiriamali, najihusisha katika mawasiliano, bidhaa na huduma pamoja na uchukuzi.
J'évolue dans la communication, les produits et services ainsi que le transport. Première chose qu'on regarde,
Jambo la kwanza ambalo mtu hulizingatia anapofika katika nchi ya kigeni ni usafiri. Nilipata wazo la teksi miaka 4 iliyopita nikiwa katika ziara mjini New York. Nilipendezwa sana na huduma ya Uber, jinsi madereva walikuwa na heshima na ubora wa huduma yenyewe. Nilijiuliza kwa nini nisijaribu huduma kama hii huko Kongo, lakini wakati huu na wanawake.
cependant avec une spécificité de
Sasa tunafanya kazi na makampuni ya kibinafsi na mashirika ya kimataifa. Tuna madereva 15 ambao wana uzoefu katika sekta ya usafiri.
personnes qui ont eu à travailler dans le transport auparavant.
Ce n'est pas facile pour conduire.
Si rahisi kuendesha gari mjini Kinshasa. Ni jiji kubwa ambalo lina magari mengi, msongamano ni mkubwa.
Beaucoup d'embouteillages aussi. Les bus là que vous voyez devant là,
Nilikuwa naendesha lile basi unaloliona hapo. Kulikuwa na shida nyingi. Hii ndiyo sababu niliamua kujiunga na kampuni niliyonayo sasa. UBiz humpa mteja huduma ya hali ya juu, yani VIP.
Kwani gari lina mtambo wa kudhibiti hewa iwe safi. Uendeshaji wa gari ni mzuri, hususan kwetu sisi wanawake. Ukiwa mteja wetu, ndani ya gari unapata huduma ya Wi-Fi bila malipo yeyote, iwapo unahitaji kudukua mtandao.
Vous pouvez utiliser notre Wi-Fi.
Madereva wetu wanaheshimu wakati unapoweka miadi nao. Ikifika wakati wa kuchukuliwa, wanaheshimu wakati na huwa wanawafahamisha wateja wanapofika.
Nous les formons sur base de
Tunawafundisha kwa misingi ya vigezo vyetu. Wanapata mafunzo kuhusu uhusiano mwema na wateja. Nilisomea hapa, nilisomea sheria katika chuo kikuu cha Protestant nchini Kongo, na baada ya hapo nikapata mafunzo zaidi nchini Afrika Kusini. Mimi ni balozi wa wanawake barani Afrika, ninawakilisha mashirika kadhaa ya kimataifa.
Lorsqu'on voyage beaucoup et qu'on travaille beaucoup.
Na ni muhimu sana wakati unasafiri sana na kufanya kazi ngumu kuwa na nyumba inayokupa amani unapopumzika. Kushoni hizi ni za kutoka Moroko, michoro imetoka Kenya. Katika nyumba yangu ni zaidi ya mapambo ya Afrika kwa sababu ninaona kwamba katika Afrika tuna utajiri sana. Raha yangu ni kuwa na nafasi ambayo ninahisi vizuri juu yangu.
Aux entrepreneurs qui
Ushauri nitawapa wajasiriamali ambao wangependa kuanza, unapaswa kuwa na shauku kubwa. Lazima utafute suluhu kwa tatizo linalokumba jamii, kwa sababu unapoanza biashara ni kutoa suluhisho kwa jamii, na pia usiruhusu mtu yeyote akuzuie kutimiza ndoto yako. Tatu, jiamini na hakuna kitakachokushinda. Wewe ni mbunifu na mwelekezi wa maisha yako.
Invincible.
Kwa hiyo ikiwa unajiamini, hakuna kitu kinachoweza kukuzuia.
Il n'y a rien qui pourra vous arrêter. C'est
Hivyo ndivyo nilivyofanya.
Nam, bila shaka ni ubunifu wa kina mama wa DRC huo. Kufikia hapo basi, makala ya Biashara Bomba haina la ziada kutoka BBC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha, mimi ni David Nkya. Unaweza kunipata kupitia Instagram David Nkya, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia Biashara Bomba Instagram na YouTube. Usikose kutufuatilia wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.